Maandalizi yako vizuri. Of course mechi yenyewe ni tarehe 5 kwa maana ya Jumatano, lakini maandalizi yako vizuri, yanaendelea vizuri na ni mchezo mgumu hasa. Mchezo wa FA ni mgumu, mchezo ambao tunajua hakuna tena marudiano, kwa maana ukipigwa unaondoka kwenye mashindano hayo. Na sisi mwaka jana tuliishia kwenye hatua ya robo finali, mwaka huu tumefanikiwa kufika kwenye hatua hiyo pia. Lengo letu tuweze kupita kwenye hatua hiyo, lakini lazima tuandae timu vizuri tuhakikisha tunapita, kwa sababu tunakwenda kukutana na Azam. Sio timu mbaya, ni timu nzuri, tunawaheshimu sana Azam. Kwa hiyo tunafanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo siku ya tarehe 5 Jumatano. Tunapocheza kwenye ardhi ya Chamazi tunakuwa tupate matokeo mazuri sana zaidi ya ile sare ambayo tuliipata kwenye mchezo wa ligi kuu msimu uliopita. Sasa tunataka kucheza vizuri safari hii tuweze kupata matokeo mazuri. Ninachosema ni kwamba yeyote aliyojiandaa anaweza kushinda, lakini kwenye target ya kwetu sisi kama Ndanda ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri siku ya Jumatano. Tunawafahamu vizuri sana Azam, na hata Azam wenyewe wanaifahamu Ndanda wanapocheza nao mchezo unavyokuwa. Hataki kurejea sana historia, tunataka kuangalia kile cha mbele kikoje. Vijana wako salama, kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu waendelee kuwa na afya njema ili siku ya tarehe 5 tuweze kupambana na kupata matokeo, na ni kitu ambacho sisi tumekipanga tupate matokeo siku ya Jumatano. Timu itasafiri Jumatatu kuja Dar es Salaam. Tunasafiri mara nyingi before match. So sisi tunasafiri Jumatatu kuja Dar es Salaam. Issue ya kiuchumi ni issue ambayo inamalizwa kwa utaratibu wake ambao sisi tumejiwekea kama klabu. Ilikuwepo huko nyuma ya kiasi kikubwa, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako vizuri na yanaendelea vizuri hivyo, na tuna imani tutamaliza ligi tuko vizuri sana. Kwa hiyo tunayashughulikia yale matatizo madogo madogo, lakini yale makubwa ya kiuchumi yameshamalizwa kwa kiasi kikubwa sana, na kinachobakia sasa ni sisi vijana wetu kuwadai kazi, na ndio kitu ambacho sasa hivi kipo, tunawadai kazi na wao wanatuhakikishia kutupatia matokeo, kwa sababu tayari ukisha kuwa na mchezaji ambaye ana matatizo, anafikiria tatizo fulani alilokuwa nalo ambalo hujatatua kama kiongozi, ni ngumu kumpatia matokeo. Kwa sababu tunachokifanya ni kuondolea yale matatizo yao, then sisi tudai matokeo kutoka kwao. Ndio kitu ambacho sisi tunakifanya kama klabu.